Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mwezi, ikawa wiki, hatimaye leo imekuwa ni siku.
Haya yamefika.
Haya yawi sasa yamekuwa. Leo ni siku muhimu sana kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira kwa pamoja kwenda kushuhudia kilele cha Simba Day. Inakuwa ni siku muhimu kwanza kwa sisi ambao tuna usudu mpira. Ni siku muhimu sana kwenda kuwatambua wale wanajeshi ambao wataenda kutuvusha msimu huu ambao ni msimu wa kipekee sana. Kwanza hapo nyuma zaidi ya madirisha manne tunaonekana tumekosea kusajili kutokana na kwamba hatujaenda kuchukua ubingwa, kwa sababu issue moja kwenye mpira tunachoangalia ni ubingwa. Hata kama ulikuwa na kikosi kizuri namna gani, haiangalii performance wewe timu yako imecheza kwa namna gani. Kitu kinachoangaliwa kwamba umefanya vizuri ni kuwa na ubingwa. Of course tumekosa ubingwa wa ligi, lakini hatukuwa na kikosi kibaya sana, kwa sababu tumeenda kucheza fainali na timu ambayo yenyewe naweza nikasema ina muunganiko mkubwa na imekuwa imechukua mara zote mbele yetu. Tumeona tumeenda kucheza fainali na Yanga, pengine Yanga asingechukua alama zote sita muhimu mbele yetu, tungeenda kutawaza mabingwa msimu huu. Pia kwenye kombe la shirikisho tumeenda kukosa ubingwa, japokuwa tumeenda kucheza fainali. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kwa upande wangu msimu huu tunaenda kuwa na msimu mpya, kwa sababu unaona asilimia 89 ya kikosi chetu msimu huu ni kikosi cha kocha mwenyewe. Mwaka huu hatutakuwa tunalaumu uongozi wala kwenda kumlaumu Mangungu, kwa sababu asilimia 89 ya kikosi cha Simba msimu huu ni kikosi cha kocha. Kocha alianza na timu msimu jana, japokuwa wachezaji wengi hawakuwa wachezaji wake. Ndio maana unaona msimu huu tulivyoanza tumeenda kuacha zaidi ya wachezaji 8. Kwa moja kwa moja tunaenda kuanza upya, lakini tunaanza upya kwa namna kwamba kocha ameenda kuchukua wale wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri kutoka kwenye timu ambazo wametoka na kuja Simba Sport Club. Kwa hiyo kocha ameona mapungufu na ameenda kuboresha. Kwa hiyo msimu huu tutegemee ni msimu wa kipekee sana, na pia ngao ya jamii imekuja mapema sana. Kwa hiyo mimi kama William Simba nimefurahia sana kwenda kuona ni kipimo halisi namna gani tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na furaha sana.
William, licha ya kwamba leo ni siku ya kazi, lakini mpaka hivi sasa uko ndani hali si shwari, kumaanisha kwamba uwanja umeshafurika. Kwa mwendo huu ambao mnaenda nao, licha ya kwamba leo ni siku ya kazi, lakini mna wito gani kwa mambo mbalimbali ikiwemo katika hii matukio ambayo nyinyi ndio waanzilishi kama hivi?
Kwanza nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wamekuwa ni mashabiki wa kipekee sana. Unaona hawa mashabiki wa Simba ambao wamejaza Benjamin Mkapa ni mashabiki ambao miaka 4 wamekosa kombe. Hawa mashabiki ambao unaona wamevaa jezi bora za Jayrutty na kampuni ya Diadora. Kila shabiki wa Simba sasa hivi jezi pengine za msimu huu unaweza za msimu jana unaweza ukazitafuta hapa ukapata walau labda jezi mbili au tatu, lakini unaona mashabiki wamependeza. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa kipekee. Mimi naona fahari sana kuwa shabiki wa Simba kwa sababu hawa mashabiki ambao wamejaza leo uwanja ndio mashabiki ambao miaka 4 wamekosa. Dada, ukipita kwenye timu zingine jezi wanagawa, lakini bado unaona mashabiki hawana ule wito, lakini pengine ukiwaita kwenye supu unakuta mashabiki 60,000, ukiwaita kwenye jezi mashabiki 1,000 pekee ndio wanaenda kununua jezi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni mashabiki wa kujivunia sana, na pia mimi nawapongeza sana mashabiki wa Simba, wamekuwa ni mashabiki wa namna tofauti. Sasa hivi hapa ni leo ni siku ya kazi kama ambavyo unasema, lakini unaona mashabiki nje tu ya uwanja sasa hivi tukiongelea saa 7 hii inapaka kukuja kufika huko saa 10, kuna wengine ambao wako makazini, tutaona mashabiki wengi sana wanaenda kuijaza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona fahari sana kuwa shabiki wa Simba. Naona nilichagua timu sahihi na mashabiki pia, mashabiki wote wanaonekana wana utimamu wa akili. Tunaamini miaka 4 ambao tumeanguka pamoja kama timu, miaka 4 tena mingine tunaenda kuinuka pamoja kama timu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana mashabiki wa Simba kwa kuwa na umoja.
Asilimia kubwa kwa maelezo yako, kikosi cha Simba usajili uliofanyika, kocha amehusika kwa hizo asilimia. Ikitokea katika mchezo huu wa leo, licha ya kuwa ni mchezo wa kirafiki mkapoteza, lakini pia mchezo wa ngao ya jamii nao dhidi ya mtani wako mkapoteza, je, kocha anastahili kuwajibika kwa asilimia zote kama vile ambavyo asilimia zilizotumika kwenye usajili?
Inataka moyo kwa sababu umeona moja kwa moja mashabiki, kikosi kinaenda kuwa kama pia ni kikosi kigeni. Msimu jana Simba tulikuja na issue ya kutumia wachezaji wadogo wadogo ambao wana chini ya miaka 20 mpaka miaka 22. Lakini msimu huu tena unaona kocha ameenda kubadilika kidogo tena. Ameenda kuleta wanaume ambao wanaume wa kazi. Inakuwa ni vigumu sana kwa Young Africans ambao wenyewe pengine imetoa mchezaji mmoja au mchezaji wawili. Timu moja kwa moja yenyewe imeenda kujiungana. Sisi kidogo tutakuwa tuna wakati mgumu kwenda kuwaunganisha wachezaji kwa pamoja, lakini hatutatumia muda mrefu sana kwa sababu tumepata pre-season ya muda mrefu sana, japokuwa wachezaji wengi ambao wanaonekana kwenye kikosi cha Simba msimu huu ni wachezaji wageni. Kwa hiyo inahitaji pia muda. Lazima ukitaka kwenda peponi lazima ukubali kufa kwanza. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao tuko tayari kwa namna yote. Kama tukipoteza tunaamini ni matokeo ya mpira, lakini lazima tutafute dawa. Inakuwa ni aibu zaidi ya miaka 4 timu kama Yanga Africa inaenda kuchukua ubingwa, inaenda kuchukua ushindi kwa upande wako, upande mmoja yani.
Hata dabi yenyewe sasa hivi naona imekosa mvuto kwa sababu mashabiki wengi wanaamini kabisa tunaenda kufungwa na Yanga. Kwa hiyo nadhani kocha ameshapata dawa. Zaidi ya mara nne kweli unakuwa umepata unakosa dawa ya kumfunga mpinzani wako, inakuwa ni aibu. Nadhani kocha kwa sababu ni muda mrefu amekaa na kikosi ameshapata dawa ya kwenda kuwakabili Yanga Africans.
Hii inawaathiri kiasi gani yeye kumkosa Bajaber kwenye mchezo huu wa leo, licha ya kuwa mashabiki wengi walikuwa wanatamani kuona akiwaonyesha kile ambacho wanakitarajia?
Mimi kwa upande wangu nahuzunika kwa sababu yule ndio muhindi pekee, muhindi wa kusini ambaye muhindi anayejua boli ni muhindi wa kutoka Kenya hapa. Kwa upande wangu kama mshabiki nilikuwa natamani kuona walau wanajeshi wangu wote kusudi nijue kwamba kweli wazungu wapo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kwa sababu tuna jeshi imara, umeangalia hata safu ya mbele ya Simba Sport Club msimu huu, hata kocha mwenyewe anachanganyikiwa namna ya kwenda kupanga. Sasa hivi pale mbele tuna mwalimu, tuna Soa, tuna steka mrefu kuliko goli yuko pale mbele. Kwa hiyo unaona moja kwa moja pale mbele kwenye nafasi karibia moja ina wachezaji watatu. Ukiangalia hata nafasi ya beki pale, akichoka Hamza sasa hivi anaingia Nangu, akichoka Pimpini Kamala anaingia Yakubu. Kwa hiyo kila namba na kila position ina walau wachezaji wawili. Sasa hivi pale hawa kuna vita nyingine ambayo itaibuka ndani ya Maema. Maema akikaa ndani ya dimba pale, hawa kuna vitu ambavyo ataenda kukopi kwa Maema. Kwa moja kwa moja mimi kwa upande wangu naamini kikosi ambacho kitatambulishwa, japokuwa wachezaji wengine hawataonekana, lakini naamini ni jeshi imara sana ambao tutaenda kuanza nalo msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.